Labda nikuulize swali moja mke wangu. Je, katika hizo ngoma ambazo mnazoendaga nyinyi, je, hao wapiga ngoma wenu wanazimaga ngoma?
Ndio, wanazima, wazima sana.
Ah. Wanazima, lakini kwa mambo makuu haya mawili. La kwanza, ukimwona mpiga ngoma wenu wa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi, kazima ngoma, ujue anataka vitu viwili. Aidha ile pombe mlomwekea imeisha au anataka sigara. Lakini ushawahi kumsikia ameagiza mwanamke? Unajua kwa nini hajaagizi mwanamke?
Sijui.
Na hutojua. Na kitu ambacho kinachowafanya nyinyi msijue ni swala zima la wenyewe mshajibadilisha tayari, mshajiondoa kwenye ubinadamu, mmejitoa kwenye ubinadamu, mmejiingiza kwenye chura. Na ili mradi ngoma inoge, muvue nguo. Sasa mpiga ngoma toka alipoanza kupiga ngoma mpaka sasa hivi kaona utupu mingapi? Hawezi akatamani mwanamke kwa sababu anajua kila staili. Atakuwa na hisia ya kuzima ngoma kumchukua mtu akalale naye, akati anajua kila kitu. Waliokuwa wanacheza ngoma zamani walikuwa wanajistiri. Yaani yule mpiga ngoma mpaka alikuwa anatafuta angwe, yani kwa sababu maungo ya mtu alikuwa aoni. Mtu anaenda kwenye ngoma kama ulivyoenda wewe na ushungi. Lakini sasa hivi mke wangu wanaenda kwenye ngoma wanavaa nguo na washajibadilisha jina, najiita chura. Mimi nipo ndani naenda kulala. Kitanga ye niseme na nani mwanangu kanikimbia, najenga ukuta we na jumba bovu milango la dondoka, najenga ukuta we na jumba bovu milango ya dondoka. Kitanga we seme na nani mwanangu kani.
Mume wangu. Mimi nachoka.
Haya, wapi tena mke wangu, mbona kupendeza hivyo?
Ijumaa leo naenda msikitini.
Mke wangu anaenda msikitini? Ah, oh. Kumbe shetani akizeeka anakuwa malaika.
Sasa habari za shetani kuzeeka mara kawa malaika zinatokea wapi? Na mimi naenda msikitini.
Hamna. Nimeshangaa mke wangu leo kuniambia unaenda kuswali msikitini, sijawahi kuona.
Ndo naenda leo msikitini.
Ah. Swala njema. Usisahau tu kuniombea na wewe. Ah.
Leo kwa mzee Mbulu sio poa.
Mimi sija kukutana na viumbe kama vile.
Leo ile lana.
Sijui hata ametokea wapi hao ndugu zangu.
Yaani wale wamemosi kutupa lana. Ile lana kabisa, ile lana.
Sio poa.
Wale wamezamilia.
Ile nyama nyingi sio poa.
Chumvi kidogo.
Ile lana kabisa.
Ah, vijana.
Maalim.
Naam.
Sawa.
Hivi mimi nakaa
Ya. Kubwa bwana.
Sio mkubwa hapa. Au sehemu zako hizi unajua za burudani.
Ehe. Eh bwana, Ijumaa leo iongopi leo? Na kanzu kanzu.
Kawaida, mimi kawaida yangu kuvaa kanzu.
Eh? Hadi wewe shetani umevaa kanzu?
Mimi kawaida yangu kuvaa kanzu.
Ma hili leo nimeenda kuswali au?
Mimi kawaida yangu kuvaa kanzu.
Ah.
Leo sio kuswali bwana. Sio kila anayevaa kanzu anaenda kuswali.
Kumbe.
Kwa mzee Mbulu hapo kulikuwa kuna mchele. Mchele baba, mpunga kidogo.
Kulikuwa na mchele, kulikuwa na mpunga.
Huko mpunga afu Kigoma. Nyama nyingi. Wanawake hivi.
Ah?
Kigoma hatari. Watu wanakata maono sio.
Mbili.
Hatari.
Ah?
Uko wapi wewe?
Wanapita na nini? Twende.
Unaenda wapi? Mwisho kuniona hata siku moja nenda kwenye ngoma?
Wewe unataka kuona mwanamke wewe bwana?
Mke wangu mimi.
Mke wako ndio. Mke wako hatari. Mke wako ndio kiongozi wa mchezo.
Wewe. Bi bwana, mke wake ndio yule.
Yule alikuwa anakata sana yule.
Wewe mwenye nyama nyingi.
Ndio huyo huyo.
Wewe.
Unapiga miuno?
Yule yule. Kwani nyinyi hamumjui mke wake?
Baba sio poa.
Bwana eh. Bwana una mke.
Eh? Oh.
Ah, mimi mke wangu kana
Baba
Ah.
msikitini bwana.
anazungusha anapiga miuno.
Wewe mkeo yupo kwa mzee Mbuyu, mkeo ndo saa mchezo.
Eh.
Mke wako sio poa.
Wa yule mbona anapiga miuno namna gani vipi?
Vipi mzee?
Vipi?
Oa.
Sasa.
Oa.
Wa mzee.
Mzee. Oe wale.
Mahali mke wako anaona uno.
Eh. Oa wapi wewe? Wewe kwanza ule mwenye nyama nyingi.
Mahali mke wako sio poa.
Ah. Acha eh.
Bwana michezo kwa aibu.
Baba.
Hatari
Eh.
Kwa aibu sasa ni nini uno linaenda namna hii.
ile miuno ile mbele za watu. Miuno mbele za watu kama vipi?
Baba wewe vipi mlangoni?
Vipi sherehe?
Mimi naona umekukalia mlangoni vipi?
Sasa kwangu unanichagulia pa kukaa kweli jamani.
Hapa mlangoni.
Na msikitini.